Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko nje na eneo la studio, kwa hiyo huku niliko kidogo hali si shwari. Kuna kamvua mvua hapa na pale, lakini tutajaribu kusogezeana taarifa hivyo hivyo. Kwa hiyo utakaposikia kidogo kama hali fulani hivi ambayo hauielewelewi, basi jua nipo nje na eneo la kazi na huku kidogo hali si shwari. Kwa hiyo kidogo tusameheane sana kwa hilo. Tuko hapa na LEMUTUZ, ameweza pia na yeye bwana kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Tukio la ajabu kabisa la kustajabisha la mwanamke kuweza kupigwa risasi 7 na mumewe wa ndoa kabisa. Kumiminiwa risasi 7. LEMUTUZ anasema za kichwa. Manake alipigwa risasi 7 za kichwa. So LEMUTUZ naye kwa upande wake ameweza kulizungumzia hilo swala kwa kuposti picha ya huyu mdada ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, rest in peace, na mamake ameweza kuelezea chanzo chote. Nadhani nimesha kuletea kwamba ilikuwa tu ni wivu wa mapenzi ambao huyu mwanaume alikuwa nao baada ya huyu mwanamke wake kuwa ameelekea Shinyanga kwenda kufanya shughuli zake za makeup, na baada ya kurudi kidogo mawasiliano yake na mume wake akawa kidogo ni ya shida, kwa sababu mwanamke huyu alikuwa amechoka. Kwa hiyo yule mwanaume akaona kama huyu mwanamke ametoka kwenye mambo yake tu, lakini si kwenye shughuli za makeup. Kwa hiyo aliporudi kutoka kazini akafika akaanzisha ugomvi, ndo akamiminia hizo risasi. Sasa LEMUTUZ anasema kwamba ze akili zangu za usiku live, marehemu Swaliha Mbembezi aliyeuawa kwa risasi 7 za kichwani na mume wake alfajiri ya leo, ilikuwa maana yake ni jana sasa hiyo. Anasema with my African spirit my heart is heavy na hiki kifo. Anasema kwa nini lakini? Nimesema mara nyingi sana kwamba bado sheria zetu haziwalindi wanawake wetu. Tanzania kwa mara ya kwanza tumepata bahati ya kuwa na rais mwanamke na viongozi wengi sana wakubwa wa taifa wanawake. Nilidhani sasa huu ni wakati wenu mwafaka wa kupigania na kurekebishwa kwa sheria za kuwalinda wanawake wenzenu ambao ni powerless mbele ya wanaume wengi wa Tanzania na huu mfumo wetu dume. Sawa, tuna wanawake wengi sana wenye nguvu na wanaojitambua, lakini ni wachache sana kulinganisha na wanawake wanaopigwa kila siku na wanaume zao. Anasema I am a criminologist scholar. So najua na ninajua by the facts findings of criminal investigation kwamba huyu mwanamke huyu mwanaume aliyemuua huyu dada ni lazima amekuwa akimwabusi kwa muda mrefu sana, ila ni kwa sababu tu sheria zetu kwenye kulinda kina mama ziko bubu sana, ndio maana leo amefikia mahali pa kuua. Tungekuwa na sheria kali kama za wenzetu, huyu mtuhumiwa angeshafungwa siku nyingi kwa kesi za abuse, cause najua zipo nyingi kwa mkewe. Nirudie tena, wanawake wa Tanzania wachache wenye nguvu, msiposimama na kusaidia wenzenu wasio na nguvu, hizi tabia za kuonewa na kunyanyaswa na wanaume hazitaisha, na mtaendelea kujidanganya kwamba mna nguvu, kumbe nguvu hewa. Piganeni, mbadilishe sheria za kuwalinda wanawake wenzenu. My heart goes to the family ya marehemu Swaliha. Mungu awape nguvu na uvumilivu, na Mungu aibariki Tanzania. Amen. LEMUTUZ the super brand. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika LEMUTUZ kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na kifo cha Swaliha mrembo ambaye amepigwa na mume wake risasi 7 na kupata umauti. Huyu hapa akaja akasema kwamba umesema ukweli kabisa, hakuna sheria ya kulinda wanawake.
Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba umeongea ukweli kwa sababu kwamba true kabisa, ila elimu ya kujitambua bado bado sana, yani bado wanawake tuna hofu fulani kwamba bado wanawake tuna kahofu fulani hivi kanatusumbua, japokuwa wanaharakati wanatufundisha, ila bado aidha malezi ama kulinda status. Anasema Mungu tusaidie wadada ambao hatujaingia ndoani na waongoze wa mama waliopo ndoani. Umgia sawa kwamba ngoja ni nyamaze, ila na jamii tunayoishi we don't celebrate people who work out of abusive marriages. Anasema kwamba in the relationship, yani ndo tunawasema wana kwamba yani ndo tunawasema tunawasimanga, ndo matokeo yake hayo. Watu wanaishi kwa kujilazimisha, wanaogopa nitafikiriwaje, simply kwa sababu tu eti yuko kwenye ndoa. Yani badala ya kufanya party tunasikitika, tunamsema mtu, tunamsema we, anasema kumbe kule angeweza hata kufa maskini badala ya kumpongeza. Anasema sisi wengine sisi kwamba sasa mwingine yupo ndani anapataje nguvu ya kutoka? Huyo hapa ameweza kuchanganya changanya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akili kubwa sana hii, hivi sisi wanawake sijui nani katuroga. Ni sahihi kabisa, sheria madhubuti zinahitajika ili kukomesha haya mauaji na manyanyaso, lakini the akili kubwa LEMUTUZ, waambie hawa wanawake wasiojitambua thamani ya zawadi ya uhai, kwamba viashiria vya haya mambo vinakuwepo muda mrefu sana, na we mwanamke kwa uzuzu wako unashindwa kuchukua maamuzi ya kumove on kwa kuogopa jamii itakucheka eti umeachwa. Waambie wanawake unapochukua maamuzi ni hatua mojawapo kubwa na huko uendapo, kwa sababu una maamuzi utapambana na maisha yako yataimarika, lakini pia ni lazima utapata mwenza mwingine sahihi wa maisha yako. Ni ukweli kwamba ndoa nyingi sana zipo ICU, lakini wanawake hatuchukui hatua kwa kuogopa kuchekwa. Pumbavu kabisa. Naogopa sana na huu ukatili, naumia sana na huu ukatili unavyoshamiri kila inapoitwa leo. LEMUTUZ kaka mkubwa, sema na wanawake kupitia ukurasa wako kaka. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.